Francis Ndacha na nuru kama nuru ya ulimwengu, yuko Kenya, ni mtu wa Kenya.
Okay.
Ameendesha midahalo mingi Kenya akiwa anakutana na ndugu zangu Waislamu, na Tanzania ameingia akina Ustazi Shafi, akina Dr. Sule, akina Mazinge.
Sawa sawa.
Ni mtu ambaye yuko vizuri sana. Hoja zake anapokutana ndugu zangu wale Waislamu, kwa kweli naweza kusema nampigia saluti. Nasema hivyo kwa sababu siku za nyuma Waislamu walikuwa tayari waishaanzisha midahalo ile. Kwenye ile midahalo walikuwa na hoja ambazo kila wakiangalia, sisi tulikuwa Kristo kidogo matumbo yalikuwa moto, ni kwamba walikuwa wanatupeleka vizuri kabisa kiasi kwamba yani maana yake tunajitazama, ukienda pale ujipange.
Sawa sawa.
Lakini mwisho wa siku kidogo wakajitoa kimasomaso. Akina mtu mmoja anaitwa Daniel Mwankemwa alipata kuja Tunduma pale.
Okay.
Sio sisi tuko Tunduma mpakani hapa. Alikuja pale kidogo naye kuna angalau kidogo tumepata mkombozi. Japokuwa Mwankemwa naye kidogo unaweza usimpate vizuri ukikaa utulie, hawezi. Niongee ukweli, nampenda, tunampenda sana, lakini hoja za Francis Ndacha nadhani ni kali zaidi kiasi kwamba tuongee, tumpe mtu haki yake.
Ni kali kuliko za. Sawa kabisa.
Yule alikuwa ni msabato, lakini baadaye akawa ni msabato mwana matengenezo.
Okay.
Ametoka katika ile mfumo wa kawaida. Ni mtu kwa namna moja ama nyingine huwa anapenda kitu akikielewa. Ana msimamo wa Ukristo, lakini ana uwezo kuchange pale ikifikia hatua amepata maelekezo. Namuona bado roho yake haina kiburi, ni mnyenyekevu.
Sawa sawa. Ndacha sawa.
Anaitwa Francis Ndacha wa Kenya. Kwa hiyo nikikutana naye, yani anapokutana na wale ndugu zangu Waislamu wale, kwa sasa hivi yuko vizuri kiasi kwamba hata kipindi fulani walitaka waje Songwe, ni kama waliendesha kidogo kwa sehemu, lakini mwisho wa siku ikaonekana ni kama walimzuia.
Akaisha. Sawa sawa.
Ana hoja za msingi. Ana hoja za msingi. Naweza nikasema kwa uzoefu wangu kwa upande wa Afrika Mashariki, watu wanaozungumza lugha ya Kiswahili, japo Kiswahili chake ni cha Kenya.
Yuko vizuri.
Sasa Kiswahili cha Kenya hiyo ni lafudhi tu ya kilugha. Akina Mazingi wanasema tumfundishe Kiswahili. Najua Kiswahili yuko vizuri sana kuliko hata wao.
Sawa.
Kwa upande watu wanaoongea lugha ya Kiswahili katika Afrika Mashariki na Kati, watu ambao wanaweza kujenga hoja ya kuitetea Biblia mbele ya Waislamu, maustadhi wa Waislamu ni Francis Ndacha.
Ndacha yuko vizuri. Sawa kabisa.
Sasa Francis Ndacha akishamalizana na wale Waislamu, ndio sasa tunakuja kwenye ligi sasa kuhusu Sabato. Kwamba Francis Ndacha kule nakuachia mimi sikuwezi kule.
Sawa sawa.
Lakini ushamaliza na hao jamaa sasa, hebu tuje huku kwetu ligi ya ndani. Kwenye ligi ya ndani ndipo hapo sasa anapochemka kwenye Sabato.
Kwa hiyo unazungumza kwamba Ndacha yuko vizuri, akija kwa Waislamu ana uwezo wa kutetea imani ya Kikristo, na umesema kwamba amechemka kwenye Sabato. Hivi unaweza ukaeleza kidogo amechemka au amechemka kivipi hawezi kuitetea Sabato, imani ya Wasabato? Unaweza ukaeleza kiufupi alipochemka?
Okay. Ninacho kusema kwamba kwenye hilo, japokuwa ni mwana matengenezo na kwa mfumo wa mafundisho ya Kisabato kuanzia kipindi cha Ellen G. White na wengine wote, hana jipya. Maana ni kwamba hajagundua kitu kipya.
Sawa.
Amesimama katika mfumo wa watu wengine walivyoamini. Nadhani hilo hajalifanyia research, hajafanya uchunguzi wa kina. Kwa mfano, kuna suala la Ijumaa Kuu.
Okay. Ndio, ndio.
Nadhani kwamba na yeye yuko upande wa Ijumaa Kuu. Kwa nini? Kwa sababu hata ukimuuliza kuhusu Sabato ni lini, hana uwezo wa kuijua Sabato bila kukopi, yani bila kutazama watu wengine kalenda zao. Mfano, katika Danieli sura ya 7 nadhani mstari wa 25 kuna mahali wanasema naye ataazimu kubadili majira na sheria.
Kabisa. Ya sheria.
Na wao wanachozungumza hili, wanazungumzia habari ya kanisa Katoliki la Roma, kwamba kanisa Katoliki la Roma ndilo ambalo limeazimu kubadili majira na sheria.
Ya sheria, sawa kabisa.
Lakini nikitazama kalenda za dunia ni kwamba kalenda inayotembea ni kalenda ambayo ilianzishwa na Julius Kaisari miaka 45 kabla ya Kristo. Lakini mbeleni kidogo ni kati ya mwaka 550 kuna mtu anaitwa Exiguus Dionysius ambaye bado ni kasisi wa Kikatoliki, ndio aliyetengeneza ile kalenda na kuandaa hizi taarifa, japokuwa mwaka 1582 Kuna Papa nani Gregory, ni kama Gregory wa 13 kitu kama hicho, alifanya marekebisho madogo.
Gregory.
Kwa hiyo hiyo kalenda ambayo tunayo sasa hivi naita Western Gregorian Calendar, ambayo ni kama mwaka 2025.
Kalenda.
Leo ni Jumapili tarehe 4 mwezi wa ngapi? Mwezi wa Mei,
Mwezi wa Mei, mwezi wa 5.
mwezi wa 5, ambapo kwa mfano nakuja tunaenda taratibu. Hili somo la Sabato ndio umeniuliza swali zuri, lakini nadhani kumbe hili somo ni refu sana na tutaendelea nalo. Lakini leo ukitazama ni kwamba tuko nimeandika tarehe 7, inaweza kuwa kutokana na tofauti ya nani? Ni tarehe, kwa mfano ni tarehe 9 mwezi wa Zivu mwaka 2025. Kwa kalenda ya nini? Ya Kiyahudi. Mwezi wa Zivu ni mwezi wa pili. Lakini kwa Waislamu maanake leo ni siku ya 6, hapa nimeandika 7, wanatofautiana kidogo katika habari ya mwezi mpya na mwezi mwandamo.
Mwezi mwandamo.
Ndio maana hata saa nyingine unashangaa kuna wale BAKWATA wanatangaza vya kwao, lakini kuna BALUKTA wanatangaza vya kwao, wanatofautiana katika habari ya mwezi wa kimataifa. Hilo ni somo lingine. Lakini tuseme tu katika mwezi wa Dhulqada. Dhulqada ni mwezi wa ngapi? Wa 11 katika kalenda ya Kiislamu katika mwaka wa 1446 Alhijiria. Hiyo ndio kalenda. Kwa kalenda ambazo ziko wazi sasa hivi ni kwamba zinazojulikana ni kalenda hii ya Kirumi, Western Gregorian Calendar, na kalenda ya Kiislamu. Hii ya Kiyahudi ni sisi tunafanya uchunguzi na research ndani ya maandiko.
Okay.
Lakini kwa mujibu wa Wayahudi waliopo sasa hivi duniani, yupo bwana anaitwa kuna jina anaitwa somebody Moimites, kitu kama hicho, ambaye sasa ikaonekana huyu bwana alichokifanya ni nini? Na hii kopi inapatikana kwa Warumi kwamba ni katika mwaka 3761 3761 kabla ya Kristo, maanake ndio kalenda wanasema ya Kiyahudi wanaoifuata, ambao ni kama sasa ni kama mwaka 5840 na kitu.
Sawa.
5000. Sasa hiyo kalenda hiyo ni kalenda ambayo Wayahudi wanasema tutumia kalenda ya nini? Ya mwandamo wa mwezi.
Ya mwandamo.
Lakini tusiende sana huko, hilo ni somo tutalizungumza. Lakini hili nilivyosema kwamba alichochemka huyu bwana Ndacha kuhusu Sabato, hawezi akajua kwamba Sabato halisi imeanza lini. Hata akisema imeanza kitabu cha Mwanzo, kwa mujibu wa kitabu cha Mwanzo sura ya 2 na 3 na 4, kwamba hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Pale akasema bado kufanya kazi zake zote, siku ya saba akapumzika.
Hakupumzika.
Lakini sasa niseme hivi, hawezi akakupa tarehe. Mimi hapa nakuambia kabisa, mfano jana ni Sabato. Lakini Sabato ya jana ni ya 183,719 ya jana. 183,719 ya jana. Kwa nini maana yake? Kwamba neno Sabato silikuti mahali pengine, japokuwa kwenye kitabu cha Mwanzo akasema siku ya saba akapumzika, ila silikuti Sabato. Ninaikuta mara ya kwanza kwenye kitabu cha Kutoka ile sura ya 16, hasa karibu mwenye mstari wa 25. Unaniruhusu nieleza au kuna au na jambo lingine kabla sijapagusia hapo? Nimeonyesha jinsi ambavyo alivyochemka na baadaye katika mafundisho yetu mpaka tutaikuta Sabato ile ya juma la uumbaji kwamba haikuwa Jumamosi.
Sawa, umezungumza hizo namba kwamba Sabato ya jana ilikuwa ya laki.
183,719.
Kwa hiyo Sabato kuipata hiyo hesabu umeanzia wapi? Umeanzia wapi sasa kwa ili uipate vizuri hiyo hesabu?
Okay, ndio maana kasemaje kwamba Sabato ya kwanza iliazimishwa bara, wanaita bara ya Sini. Bara ya Sini, yani kuna kituo fulani kinaitwa bara ya Sini, inasema ni kati ya Elimu na mlima Sinai, yani kabla hajafika mlima Sinai.
Mlima Sinai. Sawa sawa.
Tunaipata kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 16 mstari wa kwanza.
Okay.
Biblia inasema wana wa Israeli walifika bara ya Sini kati ya Elimu na mlima Sinai siku ya 15 ya mwezi wa pili toka walivyotoka katika nchi ya utumwa, nchi ya Misri.
Sinai. Okay.
Kwa hiyo siku ya ngapi? Ya 15.
15.
Mwezi wa ngapi? Wa pili.
Pili.
Ndipo wanafika pale, ila sio mwezi wa pili Februari, no. Ni mwezi wa pili unaitwa Zivu.
Zivu.
Ila ukitaka kuubadilisha kwenye kalenda hii, huo Zivu ni kama mwezi wa Mei, mwezi wa 5. Sasa ukishapata hiyo, okay. Walivyofika pale siku ya 15 wakaanza kunungunika kwa kina Musa kwamba we Musa, vipi umetutoa Misri ili uje utuue jangwani? Kuonekana wana njaa pale. Sasa Musa akamwambia, sasa mbona mnatulalamikia sisi?
Mbona mnatung'unikia sisi? Sasa utukufu wa Mungu ukajitokeza. Mungu asema okay, hawa watu bwana, wacha itakuwa hivi. Leo jioni watakula nyama na kesho asubuhi watakula mkate. Kilichofanyika ni kweli, jioni ya siku ile ya 15 waliofika bara ya Sini, njiwa wakawa wamejaa kwenye ule uwanda. Kwa hiyo ule jioni wakala nyama mpaka zikatokea puani. Sasa baadaye wakaambiwa asubuhi, maanake kesho yake mtaanza kwa nini kuokota mkate. Ule mkate ni nini? Mana.
Mana.
Kuna chakula fulani hivi ni kwa kinatoka ni kama aina fulani nikielezea ni mana kutoka juu. Sasa iko hivi, kwa kama walifika siku ya 15 wakaambiwa wataokota mana kwa siku ngapi? 6.
Siku 6.
Ila siku ya 7 mana haitapatikana. Kwa kuwa tumeshapewa taarifa kwamba walifika siku ya 15 na wanaokota kesho asubuhi. Wanavyookota maana wameokota siku ya ngapi? Ya 16, siku ya 17, ya 18, ya 19, ya 20 na ya 21.
16, 17, 18, 9, 20 na 21. Okay.
Kwa siku za kuokota ni 21. Kwa 22 kwa mujibu wa Kutoka 16:25 wakasema hiyo ni Sabato, hakitapatikana. Kwa hiyo tunaiona kabisa kwamba siku ya 22, siku ya 22 ya mwezi ule ndio Sabato ya kwanza tunayoiona wanaiadhimisha.
Okay.
Sabato ya kwanza. Kwa tunapata picha kwamba okay, kumbe Sabato ya kwanza waliopewa iliangukia tarehe 22 mwezi wa Zivu.
Wazivu.
Hebu msikilizaji, kwamba nisikupeleke sana, ni convert kwenye kalenda tuliyozoea. Tarehe 22 mwezi wa Mei.
Famili.
Sasa ni mwaka gani? Tushapata tarehe, tushapata mwezi na tunaambiwa hiyo ni Sabato.
Sabato.
Mwaka tuupataje?
Sawa sawa.
Ukisoma kitabu cha Kutoka kile akasema ule mwezi wa Abibu, akasema huu ndio mwezi wa kwanza mnavyotoka Misri. Lakini taarifa za dunia hakuna taarifa inayo.